Nimetubu my Father. Oh, inaomba neema. Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy, Lord. Oh my Father, ni kutojua tu ndiko kulifanya nisipate. Oh, ni maneno niliongea sikujua. Kupatikane ndani ya moyo wako nafasi. Oh my Father, I make an appeal. Igua netha muthamaki ũtũraga muoyo. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha. Mwanadamu ni nani hata umuwaze? Oyo, mwanadamu ni nani? Usipomjaza roho wako, anaweza akaishiwa dakika yote, anaweza akalala na akapitiliwa na usingizi kama Jona. Oi, mwanadamu ni nani? Mungu wangu. Oi Kai, oi Ridima, anaweza kujifanya wazimu kama Daudi, anointed, na anakula mbao, anamwaga mate. Mwanadamu ni nani? Oh God, na anaweza kukukana kama Petero, alikukana mara tatu. Roho inapenda lakini mwili huyu unalemewa. Remember your promise, unatumia msaidizi wa roho wako, utujaze na nguvu zako, tujaze na elimu yako, tujaze. Oi, mwanadamu ni nani? Elijah, the prophet of fire, analala chini, anasema anataka kukufa. He was suicidal, my father. Mtumishi wako afike kiwango cha kuvujika na kukata tamaa. Ukanariganirie moko-inĩ ma thũ ciakwa Jehova. Oh! Mbele zako nimeanguka mimi, mbele zako nimeanguka, mbele zako nimeanguka Baba, mbele zako nimeanguka. Anguka na nyenyekea, mimi hapa, mimi hapa, anguka na nyenyekea. Najua nimekosa, najua nimekosa, mbele zako tokana die, najua nimekosa. Roho yangu ina huzuni dadi, roho yangu ina huzuni. Ulisema utaniacha, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha. Naomba unikumbuke, uninaomba, uninaomba, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke Yesu, ninaomba unikumbuke. Mungu wangu usinipite, Mungu wangu usinipite, uniko hapa, hapa Thika, Mungu wangu usinipite. Roho yangu nimefungua, roho yangu nimefungua, roho yangu nimefungua Baba, roho yangu nimefungua, moyo wangu wa kuamini. Bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, nisaidie, nisaidie, bila wewe mimi siwezi, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza mambo, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza mambo, bila wewe sitayaweza. Ninaomba msaada, ninaomba msaada wa Roho wako, wa nguvu zako, naomba msaada. Fungua kinywa chako, mwambie Baba yangu, muumba mbingu na dunia, nimekuja mbele zako jioni ya leo. Oh yes my Father, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako inayosafisha, inayotakasa. Hii ni silaha ya vita vyangu vya imani, vita vya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Oh yes, my Father. Inavunja vunja ufalme wa giza, inabomoa sauti zote na kuzinyamazisha, inaziondoa kila madhabahu iliyokaa miaka na miaka na mikaka, nimeishambulia kwa anga yangu, na zile sauti ziliwachwa na mababu katika anga yangu, oi, na juu ya jina langu, usiku wa leo nimezinyamazisha, hazitaongea tena. Nimezibomoa, nimeziondoa katika anga yangu. There shall be no communication to my spirit, to my destiny, and to my kingdom. You have no power. I put a wall of fire round about. I put a wall of the blood of Jesus round about. Naweka jeshi la malaika wenye mapanga yanayowaka kuwili, moto unawaka usiku na mchana. Oh yes, Lord. Oh, security iko sawa sasa for the glory of God. Umesema wale uliowachagua umewashika kwa mkono wako na hakuna mtu anaweza kuwatoa. Oh yes, Lord. No man, no devil, no death can touch the anointed of the Lord. Yes, Lord. Touch not my anointed and do no prophets any harm. Your word is established in heaven. It is manifested in earth. I receive that word. I possess it. It is my inheritance. I am untouchable. No weapon fashioned against me can harm me. And every tongue that has risen against me, I condemn you tonight. I crush you under my feet. Disappear from my kingdom. Get out of my territory. I rule and reign. Yes, my Father. Yes, King of glory. I worship you, Lord. The power to create wealth and riches, I receive it. I will never borrow. I will never beg. Oh, yes, Lord. No begging, no borrowing. Yes, in the name of Jesus, concerning this matter, concerning financial matters, I'm the servant of the living God. Imepasa kila mfanyikazi apate ujira wake. Mikono yangu nimekunjua, niwekee dhahabu na fedha, niwekee ujira wangu, my Father. I command them to release my wages, my salary. Yeyote niliyekuwa baraka kwake awe baraka kwangu. I command that. And I receive it in my spirit. Nimekunjua mikono yangu kuchukua my portion, my share, my salary from the Lord. John 3:27. What I have is what I have received from God. Yes. Wale wanaibaga na wafungia watu, I remove every spiritual obstacle, every obstacle to my blessings. I command you to disappear. Get out of the way. Wewe unazuiaga watu pale. Ile maneno iliwekwa kwa mlango yangu kuzuia watu kuleta, kuzuia watu kuja. Nimeshambulia, nimeshambulia, nimekushambulia every strong man na kushambulia. Nina silaha kubwa kuliko zile ulizo nazo. I have the word of God. I have the power. I have the anointing. Na kushambulia hiyo maneno yako nimeishika mateka, nimeinyamazisha. I crush it under my feet. Under, I take it away in the mighty name of Jesus. You have no reason to be here. I command the blessings from the four corners. Come now. Isaiah 60:11. My blessings are being brought day and night by men, by Gentiles, by kings. They are coming now. Bring it, bring it now.
Bring it now. My gates are open day and night. I command kings. Job 22:21. I am at peace with my God. I command silver and gold to enter into my hands, into my accounts. Come now. Come now, come now. The word is established. Yes, the doors are open. The east gates are open. The west gates are open. The northern gates are open. The southern gates are open. I command men and women of noble stature. I command kings. I command Gentiles. Come now, the doors are open. Come with your camels loaded. Come with your horses loaded. Come with your lorries loaded. Come with your pockets loaded. Come with your checkbooks loaded. Come with your accounts loaded and put them in my hands now. I command blessings. I command blessings. I receive blessings. I receive commanded blessings. I receive commanded blessings. I receive commanded blessings. Oh. Thank you, Father, in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako, tuendee wenye dhambi popote pale walipo, tuwaendee wenye dhambi. Ni kufungwa walifungwa, si kupenda kwao. Tuendee wale malaya, tuendee wale walevi, si kupenda kwao. Tuwaendee, ni kufungwa, ni kukamatwa, tuwaendee. Simama kwa miguu yako, be on your feet wherever you are. Stand up, stand up now. Yes, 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 now. Tunawaendea rescue mission, rescue mission, rescue mission. Tunawaendea wafungwa, mateka, popote pale wamekamatwa. Kuna watu wako kwa umalaya, kuna watu wako kwa wizi, kuna watu wako kwa baa saa hizi na wastahili kuwa hapo. Tuwaendee, tuwaendee wale malaya, hao ndio Yesu ana haja na wao. Tuwaendee, tuwaendee. We are here on rescue mission in the mighty name of Jesus. Oh yes, oh yes. Tunaingia kwa helikopta za kiroho, tunashika maguruneti na mabunduki AK za kiroho, tunaingia, tunashambulia kambi ya adui, tunashambulia kambi ya adui, tunashambulia, tunakatakata mikatale, tunakatakata minyororo, tunafungua walevi, tunafungua wale wezi. Toka kwa nyumba ya wizi, toka kwa laana, toka kwa madhabahu ya umalaya, toka, toka, toka kwa madhabahu ya ulevi, tunakutoa madhabahu ya wizi na unyang'anyi. Tuna rescue, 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 rescue mission. Waambie Bwana Yesu ana haja na maisha yako. Okoa Rahab, okoa Rahab, okoa Rahab, okoa Rahab, okoa Rahab, okoa, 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 okoa. Waambie Yesu ana haja na wewe. Waambie Yesu ana haja na wewe. Come back, come back, come back, come back to the kingdom. Come back to the Father. The Father loves you. My Father loves you. Jesus loves you. Bring them back, bring them back, bring them back. Walete, walete. Bring them back, bring them back into the kingdom. Bring them back into. Utaona wakiokoka, utawaona kesho hapa, utawaona wakija hapa, utaona wagonjwa wanaponywa. Achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, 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 achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji. Yes, in the name of Jesus. Achilia uponyaji. Yes, the power, power to heal. Wekelea watu, tuma neno liponye. Mhubiri atakapokuwa akihubiri, tuma nguvu za Mungu zipate kuponya. Tuma nguvu za Mungu, direct mhubiri, ile sauti iliongoza ile ng'ombe. Kama ng'ombe itasikia sauti ya Mungu, what about human beings? Hey, my Father, oh, tusaidie. We humble, we humble, we humble, we humble. Ambia mhubiri, wekelea watu mikono, wekelea watu mikono. Usimalize ibada bila kuombea wagonjwa. Waambie, waambie, usimalize ibada bila kuita altar call, bila kuita altar call. In the mighty name of Jesus, command that preacher, command, amrisha, amrisha mhubiri, amrisha, amrisha mhubiri aombee wagonjwa, aombee wenye mahitaji. Mwambie, mwambie Yesu, achilia word of knowledge, word of knowledge. Anasema hakutatendeka kitu bila kwanza kujulisha mtumishi wake. Itisheni the gifts of the Spirit, itisha zifanye kazi kwa ibada kesho, hey, Jumaa na Jumapili. Word of knowledge, word of wisdom, word of power, word of life, word of wisdom, word of knowledge, word of power, word of healing, word of power, in the mighty name of Jesus. Neno la kukemea, neno Nguvu za Mungu kukemea wenye dhambi katika ibada. Yes, in the name of Jesus. Wahubiri wasiwe na hofu, wasiogope kwa sababu ya mali, wasiogope kwa sababu ya chochote, cheo. In the name of Jesus, they are the representatives. We are the representatives of the Father. Anything that is needed of the kingdom, we have it. We have it. First Peter chapter 2 and verse 3. All things that pertains to life, I have them. Inua mikono yako sema, I receive all things. I receive all things that pertains to life, that pertains to godliness. Yes, in the name of Jesus. Everything belongs to me. Everything, it belongs to me. Vitu zote alizopewa Bwana Yesu, mimi niko nazo, niko nazo. Akatuambia hivi, mmeona nikifanya, nikiponya wagonjwa, na nyinyi mwende mponye. Oh yes, my Father, na nyinyi mwende mkaponye. Vile mmeona nikifanya, na nyinyi mfanye hivyo. Word of wisdom, word of knowledge I receive. Oh yes. Oh, moyo wangu uwe makao ya Roho wako na nguvu zako. Remember the words of your servant, Lord. Upate makao ndani ya moyo wangu. Oh. Moyo wangu umekubali, moyo wangu umekubali, kwenda na wewe, kwenda na wewe. Moyo wangu umekubali, Baba yangu nimekubali, Baba yangu nimekubali kukutafuta bila kuchoka. Baba yangu nimekubali, Baba yangu nimekubali, Baba yangu nimekubali, mimi Baba nimeamua, Baba yangu nimekubali, nimeamua kukutafuta, nimeamua kukutafuta, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, amua kukutafuta, amua kukutafuta, nimeamua kwa nguvu zangu, amua kukutafuta. Enda nami ninakuomba, enda nami ninakuomba kila hatua, kila siku, nami ninakuomba. Moyo wangu una nafasi, moyo wangu una nafasi, na unajua, unajua, moyo wangu una nafasi. Bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi Baba, bila wewe mimi siwezi. Inua mikono yako mwambie my Father. Punda aliweza kuona mambo ya kiroho, sembuse mimi. Ng'ombe walifuata ushauri na mwongozo wa Roho, hawakupotea kushoto au kulia. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe ikakusikia, oh God, na haikupotea njia, oh, mpaka ikafika Beth-Shemeshi. Oh God, usiwache roho yangu ikapotea njia, usiwache roho yangu ikashawishiwa na chochote au yoyote kutoka kwa wema wako. All the days of my life, Lord, that I may dwell in the house of the Lord, in the vineyard of the Lord, serving you day and night. I rededicate myself to you, Lord. I connect my spirit to the Spirit of the Lord, to the Word of God, and to the power of the Almighty God. Holy Spirit of God. In the name of Jesus, all the days of my life, nisaidie kukusikia na kulitii neno lako.
Nisaidie kuona katika roho wako. Bila roho wako sitayaweza. Consider John 16:14. Roho wako atachukua yaliyo yako. Utajuaje Mungu usiponijaza na huyu Roho? Nimekuja unijaze. Nimekuja unipatie nguvu mpya. Nimekuja unipatie direction. Nimekuja unipatie counsel. Advice yako ndio nimekuja kuchukua. Nitajengaje hii nyumba ikupendeze? Wako wapi wale wenye dhambi nimeombea leo niwafikie? Wako wapi wale watenda kazi? Wale watu walimsaidia Daudi. Oi my father, where are my people ulionitayarishia wa kunisaidia? Niko hapa nimesimama, oh God. Na roho yangu nimeinua macho yangu ya roho yangu ni wewe tu ninakutazamia, ni wewe tu ninakungojea msaada wako, ni wewe tu my Father ninakutumainia na kungojea msaada wako jioni ya leo. Oh yes Lord. Neno lako nimesikia, ahadi zako nimezipokea. Wale watu wa kunisaidia my Father ndio ningali na wangojea. Kuna wale walitolewa kwa anga. Oh yes. Hawakuwa wamekomaa. Consider my appeal. Hawakuwa wamekomaa, ndio walidanganyika. Na yule aliyefungiwa pale atafikaje na amezuiliwa Mungu? Ulivyoshuka malaika wakamsaidia Danieli, hata na mimi nainua mikono yangu, ninaomba msaada utokao juu mbinguni. Ikiwa Danieli ulimsaidia, hata na mimi ninaomba msaada. Oh yes Lord. Wale malaika walishuka wakamhudumia mwanao Yesu pale kwenye shamba la Gethsemane. Oh yes Lord. Mtumishi wako niko kwa hii madhabahu hapa Thika. Nitumie hao malaika wa kusaidia, waniletee habari njema. Hata yule malaika wa vita aje, vita vimechacha sasa. Nitumie Mikaeli aje anishindanie sasa. Ile njia ina wanyama wakali na ile njia ina milima. Come and help me Lord. Come and help me Lord. Come and help me. Ulivyomsaidia Mwokozi wangu pale, oh, alipokuwa anajaribiwa ulimtumia. Consider Matthew 4:11, my Father. Ulimtumia